Moja ni 1925.
Serikali imetakiwa kukimu mahitaji ya wakulima wa zao la pamba ili kuimarisha mavuno ya zao hilo baada ya wakulima hao kupewa mbegu bila malipo.
Mimi wamegawa mbegu hasa kabisa the Agricultural Ministry. Mjue kwamba pamba haifiki kuwa pamba peke yake. Ongezea wakulima na insecticides, ongezea foliar feeds ndio upate the expected yield. Yield ya packet ya, I mean, ya pamba kwa eka inatakikana isiwe chini ya 800 kilos.
Haya ni kwa mujibu wa meneja wa kiwanda cha pamba cha Malakisi kaunti ya Bungoma, Willy Opili, ambaye ametoa hakikisho kwa umma kwamba kiwanda hicho kinafanya kazi na ki tayari kununua pamba kutoka kwa wakulima.
Soko ni mimi Malava Malakisi. Wenye wanafikiria Malava Malakisi ilizimika watoe hiyo kwa akili yao, kwa sababu sisi tuna jini pamba hata na leo. Tunahitaji wale ambao wamevuna, iko ready market, wakileta hata leo ninanunua.
Aidha, onyo imetolewa kwa wakulima ambao hupeleka pamba yao katika taifa jirani la Uganda kukomesha zoezi hilo.
Hao watu ambao watakuwa wanapeleka wamepata pamba na baada ya kupata utilities zetu, halafu afikiria habari ya next time, si tutawacha ya wao nje, lakini wale wazuri ambao wanajua sisi ndio tumepatia wao mbegu na tumepatia wao insecticides, si waturudishie, na sisi tuko ready cash tunalipa wao.
Mwaka huu kiwanda hicho kinatarajia zaidi ya tani 87 ya pamba kulingana na kiwango cha mbegu kilichopeanwa.